Of course mimi ni Ali, karibu kwenye jioni yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na story tu namna ambavyo ameiona national team ya Tanzania, Taifa Stars, baada ya kutolewa kwenye mashindano ya AFCON, lakini pia tumeondoka na alama 2 na goli moja la kushinda, lakini tumeondoka na mabao 4 ya kufungwa. Nini tumekipata kuelekea AFCON inayokuja 2027 ambayo itafanyika hapa nyumbani Tanzania? Tuko na Saleh Ali Jembe. Boss, uko vizuri?
Niko vizuri yani. Ingawa umeiruka AFCON 2025 ambayo itafanyika Morocco.
Wema. Kumbe baada ya Morocco anakuja kwetu sisi.
Ndio kwetu sisi. Yeah.
Sawa. Tumeshuhudia Tanzania. Mechi ya kwanza tumepoteza dhidi ya Morocco bao 3, lakini mabadiliko yakabadilika. Tumeona mechi dhidi ya Zambia timu imecheza vizuri, mechi ya jana dhidi ya Congo timu imeperform vizuri. Tumeondoka na alama 2 kwenye kundi letu. Nini tunatakiwa tujifunze baada ya mashindano na hiki ambacho tumekipata?
Kwanza mimi niwapongeze wachezaji wa Taifa Stars. Kidogo niwe tofauti na wengi ambao wamekuwa wakiwalaumu tu. Ukiangalia kwa mara ya mwisho tulishiriki AFCON 2019 Egypt, na yenyewe nilikuwepo. Mpaka tunakwenda kucheza mechi ya mwisho, ilikuwa ni kama mechi ya kirafiki tu. Na nakumbuka mechi ile tulifungwa bao 4 na Algeria. Lakini umeona kwa tunakwenda kucheza mechi ya mwisho dhidi ya Congo katika michuano hii, tulikuwa tuna matumaini ya kufuzu kama tungeshinda. Bahati mbaya sana, Watanzania wengi sio wale ambao wanaipa timu yao moyo, kwa maana ya kwamba wao wanaamini timu yao tu ni dhaifu. Baada ya kufungwa na Morocco ambao kwa maana ya ubora, kwa unapozungumzia michuano wao ni wanne duniani kwa sababu waliingia nusu finali kama unakumbuka. Umemfunga Ureno na timu nyingine kubwa. Lakini kuifunga Tanzania ikawa gumzo tena ambayo ilikuwa pungufu. Kilichotuathiri sisi, mechi ya kwanza ilikuwa ni red card. Mechi ya pili nafikiri bado tunaendelea kuwa na wachezaji ambao pia hawana uzoefu. Mechi ya tatu pia hali kadhalika, lakini umeona timu yetu ilivyopambana. Hatujawa wanyonge kwa Zambia wala hatujawa wanyonge kwa Congo, ambao hawa wote kwa ranks za FIFA wako juu yetu. Lakini kumradhi, mashabiki wengi wa Tanzania wamesahau kwamba hawa sisi tulipangwa na mabingwa wa zamani wa AFCON. Wote wamesha kubeba AFCON pale, si ndio? Sisi tumewahi. Kwa hiyo sisi tulikuwa bado ni wachanga kwenye hii michuano. Tunahitaji kuwa bora kwa kwenda mara nyingi tena. Tunataka tuende 2025 alafu tuisubiri 2027 hapa nyumbani. Tukishiriki mfululizo hivi kuna changes zitakuja. Kama ambavyo unaona watu wanaishangaa leo Cape Verde. Cape Verde ukiangalia consistency wamekuwa wakienda karibu kila AFCON. Kwa hiyo inafanya wanaongeza confidence, wanajifunza kupitia makosa na baadaye wataenda wanakwenda wanaimarika. Na sisi tutaenda tunaimarika tukiendelea kujifunza kupitia makosa. Lakini kujifunza kupitia makosa ni lazima tuende tena AFCON na tena na tena na tena. Hatuwezi tukaenda hii mara moja zikapita AFCON 3 4 alafu tena ukaenda tena alafu baadaye ukaenda kuwa bora. Kwa hiyo timu yetu kwa kweli ilijitahidi kwa kiasi kikubwa na kuna makosa tumeyaona. Mfano kwenye mechi ambayo Zambia walipata red card, sisi tukarudi nyuma, tungeweza kupambana tukapata bao la pili alafu tukarudi nyuma na kuanza kuchezea ule mpira, huenda ingetusaidia zaidi. Lakini haya yote yanatokana na ule kutokuwa na uzoefu wa kutosha, na naamini tukiendelea tutaweza kufanikiwa vizuri. Michuano ya AFCON ilikuwa michuano mizuri kwa maana ya hatua ya makundi ambayo imemalizika jana, lakini ni hatua ambayo inaonyesha mpira wa Afrika umebadilika. Mpira wa Afrika sio ule tena wa kaskazini peke yake au magharibi peke yake. Sasa hivi umeona timu kubwa jinsi ilivyosumbuliwa, na hata sasa hivi mpaka sasa hivi michuano imefika hatua hii, vigogo kama Algeria, vigogo kama Ghana wameshatoka, lakini vigogo kama Cameroon wamelazimika kutumia jasho la ziada kufuzu kwenda mbele. Wenyeji wamepita na best loser. Kwa hiyo sio jambo dogo, maanake michuano hii kwa kweli ina utamu wake na imekuwa bora kuliko watu tulivyoitarajia.
Viwango vya wachezaji wetu kwenye AFCON unavizungumziaje?
Viwango vyao vimekuwa vizuri vizuri, lakini wamekosa experience ya kutosha. Na tukubali sisi wachezaji wetu wengi hata wale wanaocheza Ulaya wanatoka kwenye timu za madaraja ya 4, daraja la 5. Hauwezi kulinganisha na wenzetu, na wachache wanatoka timu za juu. Lakini wachezaji wetu wa zamani ambao wamekuwa hapa wazoefu, mfano kama Mbwana Samatta, mmeuona walichokifanya, mmeona walivyojituma, mmeona walivyotusaidia na kutufanya tuwe tofauti na tulivyotarajia. Lakini mimi kwangu Manula nimeona watu bado hawamsemi vizuri, kafanya kazi yake vizuri sana, na uliona aliingia kwenye one of the best ya wiki, si ndio? Lakini ni kipa mmoja makipa ambao wamefanya saves nyingi, wamefanya vizuri, lakini defender wawili wakati Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka ni kati ambao wamecheza consistently vizuri kuanzia hatua ya kuqualify hadi hatua hiyo ya makundi ya AFCON. Wamefanya vizuri sana, lakini wachezaji wengine pia ambao ni chipukizi zaidi umeona nao pia wamejituma, na ninaamini kuna baadhi ya wachezaji wa Tanzania sasa hivi watapata timu kutoka kwenye timu walizonazo kwenda kwenye timu nyingine baada ya kuona wakicheza AFCON, kwa sababu wanajua ukubwa wa Kongo, wanajua Zambia walipo, lakini waliweza kupambana nao na kuonyesha ubora uliokuwa unatakiwa. Hata mechi ya dhidi ya Morocco walicheza vizuri sana, na ukiangalia unashangaa Tanzania kufungwa 3 na Morocco, lakini haushangai wenyeji kufungwa 4 na Equatorial Guinea. Lakini kuna timu nyingine zimefungwa 4-4 nyingi tu, na ikiwezekana tunapokwenda huko hata kwenye mtoano inawezekana hivyo, ingawa hatua inaona itaenda itabadilika na yenyewe itaendelea kuwa na surprise nyingi. Kwa hiyo wachezaji wetu tuwapongeze, wamejitahidi na tuamini yale makosa ambayo wameyaona kwenye AFCON lazima watayafanyia kazi na wataweza kufanya vizuri zaidi.
Upande wa technical bench, kocha wetu Amrouche baada ya kupigwa rungu, Mohamed Morocco pamoja na Juma Mgunda kukaimu, ni kama timu iliongeza morali zaidi ya kupambana. Hili nalo nalizungumziaje?
Morali ya kupambana mi naona ilikuwa iko vile vile, kwa sababu morali versus Morocco ukipima na morali versus Zambia unaweza ukasema saa zingine labda tulikuwa na tahadhari nyingi zaidi versus Morocco na tukaamua kufunguka versus Zambia na baadaye versus Congo kwa sababu tulikuwa tuna nafasi. Kwa hiyo makocha wetu walifanya vizuri sana. Kocha ambaye walikuwa nao ambao ni bosi wao, na ninaamini hauwezi ukaondoa mfumo wa kocha baada ya siku moja au mbili. Yaani kocha kafungiwa leo, kesho useme kila kitu Morocco alikibadilisha au na Juma Mgunda, haiwezi kuwa sawa kwa sababu ilikuwa ni benchi la ufundi. Walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kocha anajua kocha wake alikuwa anataka nini, na kwa sababu kuna makocha pale, mmoja kutoka Ujerumani yule dada, na wengine kutoka Algeria akiwepo mchezaji wa timu ya taifa ya zamani Algeria ambaye ni kocha msaidizi. Kwa hiyo naamini walikuwa wanasaidizana. Morali iliongezeka kwa sababu naamini wachezaji walikuwa wanaamini kuna nafasi ya kukusanya pointi, kwa sababu Kongo na Zambia ambao ni jirani zetu, ingawa wao wako juu kisoka kwa maana ya rank na hata kushiriki AFCON, lakini bado kuna nafasi ya kuweza kupambana nao. Kwa hiyo wachezaji walijitahidi, morali iliongezeka kutokana na mazingira yaliyokuwepo na wamefanya kazi nzuri. Mimi niendelee kusisitiza hivyo.
Bosi, turejee kwenye upande wa klabu ya Simba. Juzi Jumapili walifanya mkutano wao wa wanachama kuhusiana na katiba mpya. Mambo yalikuwa mengi, vurugu za hapa na pale, kukinzana kwa mawazo, lakini lengo ni kujenga nyumba moja. Mkutano wa Simba kwako unauzungumziaje na nini taswira ya Simba baada ya mkutano huu?
Mimi sikufuatilia sana, nilionaona clips huu mahali tokea vurugu, niona clips za viongozi wakizungumza. Sikupata bahati kwa sababu nilikuwa safarini ya Ivory Coast. Nilikuwa ni mtu ambaye nakimbia kutoka hapa kuja hapa, nakimbia hapa kuja hapa. Kwa hiyo ilikuwa vigumu kidogo kufuatilia kwa ukaribu sana, lakini kufanya mkutano ni jambo zuri sana, ni sehemu ya kuonyesha demokrasia ya klabu, kwa sababu wanachama ndio wenye mali ile. Kwa kuwapa nafasi ya kuzungumza kuhusiana na kitu chao ni jambo zuri, kwa sababu utasikia inawezekana kuna vitu wao wanavitaka na wao hawavitaki, kuna vitu ambavyo wewe ulivipanga uvifanye na wao hawavitaki, mnaweza mkashauriana nao na wamiliki wale, halafu baadaye mkapata jibu ambalo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri kwa msaada wa klabu na maendeleo yake ya baadaye.
Wanachama wa Simba wamekataa kupitisha katiba yao ya watu wachache ndio wapate nafasi ya kuhudhuria kwenye mkutano mkuu na kwenye kupiga kura kumchagua kiongozi atakayeenda kuiongoza klabu ya Simba, kama vile mfano wa Young Africans wanavyofanya. Wao wamegoma, wao wamesimamia kwenye msimamo wao kwamba wanataka wote, kila aliyekuwa mwanachama hayo wa Simba awe na nafasi ya kupiga kura kumchagua kiongozi na kuhudhuria kwenye mkutano ili kutoa kile alichokuwa nacho kuliko watu wachache kwenda kuwakilisha kundi la watu wengi. Hii kwako unaizungumziaje?